Ni baada ya kuwa katika uwanja huu wa Ukonga wa Magereza, tawi la Wanayanga. Sasa tumempata mwalimu mwenyewe kindakindaki, shabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Mwalimu, tabasamu lako kwanza.
Niambie ndugu yangu. Asante, asante sana Supa TV kuja nyumbani. Hapa ndo nyumbani. Hapa ndo amezaliwa Mwalimu Yanga aka Nyungu ya Mawe. Mwenye Yanga yake. Ehe, niambie ndugu yangu, karibu.
Sawa mwalimu, tunaelekea sasa kwenye mchezo kwenye siku ya kilele cha wananchi.
Niambie.
Unawaambia nini Wanayanga na mashabiki wako kwa ujumla?
Jambo la kwanza kuliko wote naambia wana Yanga, siku ya mwananchi. Jezi ishaingia, ziko bandarini, zimetoka Katari, ziko bandarini. Kwa shabiki ya Yanga hakikisha unanunua jezi ya Yanga original. Zimeletwa na GSM, chapa GSM. Jambo lingine, kila mwana Yanga hakikisha umejisajili katika mfumo wa kidigitali, uwe mwana Yanga halisi. Jambo lingine, hakikisha unaenda uwanjani tarehe 6, kwa sababu tarehe 6 maana yake sisi tunaenda kwenye sherehe. Kama mimi mwenyewe nimeshajiandaa, nishanunua suti 28. Yaani siku hiyo kifimbo kiko hapa cha mwalimu Yanga na suti mzee baba. Unitafute siku hiyo. Anakuja tofauti, mwalimu wa tofauti, sio mwalimu unamjua huyu.
Suti?
28 kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara. Siku ya mwananchi na pia suti yenyewe mzee baba.
Kwa hiyo utaziweka pale uwanjani
Kama kawaida, mimi ndugu yangu GSM nimeenda kuchukua kwa GSM pale all. Ameenda kuchukua Pugu, nimechukua suti zangu 28, moja napiga siku ya mwananchi. Nyingine navaa siku ya tarehe 13. Unajua Simba ndio utamu wetu. Yaani utamu wetu yule ndio tarehe 13 napiga naye suti. Si umeelewa? Kwa hiyo maana yake mimi tumejiandaa kweli kweli. Naona wanachama wamejiandaa kweli kweli kwa ajili ya siku ya mwananchi. Wanatamani nafika lini? Si umeelewa ndugu yangu? Sisi tunafurahi ndugu yetu kama kawaida umemuona pale ndugu. Tumemleta Aziz Ki. Aitwi Aziz Ki, anaitwa Messi mweusi. Sema Messi mweusi.
Messi mweusi.
Ndio yule mzee baba Messi mweusi akiwa kule Hispaniola, akiwa na timu ya Alvaro, akiwa amecheza mechi 16, alipiga mashuti matano, makipa watano amefariki. Wakamtoa namba 9 wakampeka namba 11. Ndio maana Aziz Ki anacheza namba 11. Sema Messi mweusi.
Messi mweusi.
Kaja Yanga mzee baba. Yule ndo Messi mweusi mwenye Yanga yake. Yule ndo ataibeba Yanga. Ndo yule anayefanya Inonga mpaka leo kiuno kinaenda hivi. Pale uwanja Taifa na kule alivyocheza Benin kama unakumbuka. Ndo yule na Memosa. Kwa ndo yule Aziz Ki, ndo yule mfalme, ndo yule Masihi ambao kuna msujudu siku na mchana. Ndo yule amekuja mwenye Yanga yake. Wao wana nani?
Nipe.
Wana nani? Mimi na Bigimana kutoka Uingereza.
Nipe.
Wewe wana nani? Unanielewa?
Nipe, nipe mwalimu.
Kwa Yanga unavyozungumza sasa hivi, Yanga sasa hivi manake ndio timu kubwa duniani. Katika dunia timu kubwa. Unazungumza ligi ya Uingereza, Man City ndio bingwa mtetezi. Unapozungumzia ligi ya Ujerumani, Bundesliga, Bayern Munich. Unapozungumzia Ufaransa, Ligue 1, unazungumzia PSG. Unapozungumzia Yanga, maana Tanzania ni Yanga. Kwa Yanga tunakaa sehemu moja, Real Madrid, PSG, Bayern Munich, kikundi kimoja. Umeelewa? Unapozungumzia Simba manake unazungumzia Mlandege ya Zanzibar nafasi ya pili, unazungumzia Express ya Uganda, unazungumzia AS Kigali ya Rwanda, ndio nafasi zao ya pili. Umeelewa? Kwa unapozungumza Yanga maana yake unazungumza katika kimataifa namna hii. Wao wanaenda kama nani? Timu ambayo iko serious haiwezi kwenda Misri. Kwa mujibu wa hali ya hewa ya weather ya hali ya hewa sasa hivi, Misri ni baridi. Inapofika mwezi Agosti maana yake inakuwa joto. Unaenda Misri unakaa wiki mbili. Unaenda Misri unaenda kufanya training kwenye viwanja vizuri. Akati unaenda kucheza na Coast kiwanja kibovu, unaenda kucheza na Mbeya City kiwanja kibovu, unaenda kucheza na Namungo Ilulu kiwanja kibovu. Wewe uko serious? Hauko serious. Timu ambayo iko serious lazima ikae hapo, ikae Kigamboni, ikae Manyara au ikae Morogoro, kwa sababu anajua nitaenda kucheza na Coast Mkwakwani kiwanja kibovu. Ndio maana nikasema msimu huu Simba tarehe 13 wakiingiza timu, kuna vitu viwili. Wasiingize timu wapigwe faini, waingize timu wapigwe goli tatu. Wao wataamua wenyewe kupanga ni kuchagua. Yani wanapanga kuchagua.
Yaani wakiamua
Waingize timu wapigwe goli tatu, wasipoingiza timu wapigwe faini. Hawako serious bwana, wako serious na ligi ya Ghana. Ligi ya Ghana nafasi ya ngapi barani Afrika? Nafasi ya 16, ligi ya Tanzania nafasi ya 8. Umeelewa? Kwa huko serious maana yake tafuta vilabu ambavyo vikubwa, timu kubwa barani Afrika ambavyo ni vilabu. Nenda Afrika Kusini kama sisi tumemsajili Kambole. Kambole namjua wewe? Kambole yule akiwa Zesco alifunga goli 39, ndio kaeka rekodi katika nchi ya Zambia. Goli 39. Akiwa na Zesco alipiga hat-trick ndani ya dakika 5. Hakuna mchezaji kama huyo. Akiwa Afrika Kusini akapewa nafasi baada ya penalti kupiga kwa mguu akapiga kwa kichwa. Kambole. Huyo ndo Kambole huyo. Akiwa Afrika Kusini ametumia miaka miwili ametumia katika Afrika Kusini kucheza. Hajatoa kwa mkopo. So Miquissone, so wale wengine anatoa kwa mkopo. Huyo ndo Kambole mzee baba. Una nani pembeni huku? Una Shabani Juma muda wote anamwaga maji anazoa mwenyewe. Huyo Shabani Juma, una Shabani Juma na Morrison. Yaani Shabani Juma achukua mpira, anaweka anamwaga mwenyewe. Namba huku kuna Jose la Malisa, si ndio? Anaweka mchuzi juu. Maana anasema nikae mchuzi juu. Unajua mchuzi juu, yani mnekeza juu.
Majala.
Umeelewa sijui? Una nani? Wewe una nani?
Kusema una mchezaji gani ambao utasema utaingiza uwanjani? Kwa ndugu zetu, nendeni kama mmeenda huko Misri kutalii kumuona Firauni, shauri yenu. Kama mmeenda kumuona Firauni kama ni maajabu, nendeni shauri yenu. Lakini kama mmeenda kupata training, proper training ka Tanzania. Tanzania kuna sehemu nzuri sana. Kigamboni, sijui Morogoro, Manyara, sehemu nzuri Zanzibar. Unaenda kufanya nini Arusha? Unaenda kufanya nini? Hawako serious, unaenda kule ulienda kwa una kocha makipa, baada ya kuwasema ndio umeenda kocha makipa. Lakini umeenda kule wachezaji sita wako timu ya taifa. Tarehe 23 Tanzania na Somalia. Tarehe 30 Tanzania na Somalia. Unaenda kuwa rudi tarehe 4. Wachezaji tena tarehe ngapi? Wako serious hawa?
Alafu hapo hapo nataka nipige kitu kimoja. Bwana wameenda, lakini bwana tumeona jezi yao hapa walitoa, alafu akaweka lile neno Mbet, lakini bado nembo ya SportPesa kama inaonekana kwa mbali.
Wale blaza hawana hela. Mudi kakimbia. Hawana hela, mtu anakuwa na hela hawezi kusajili wachezaji wale bei rahisi mzee baba. Si umeelewa? Hawana hela. Wala na hela vipi? Ndio nakwambia wewe unabandua unaweka Mbeti. Wao uko serious kweli? Jezi za mtaani unaenda kubandika kweli, unabadilisha hii SportPesa. SportPesa hawa ni heshima, wanadhamini Everton. SportPesa ameleta Everton hapa, wamebadilisha nyasi pale. Hao ndio wenye pesa. Yaani kusema timu zenye makampuni ya kubeti yenye pesa ni mawili. Betway na SportPesa duniani. Mbeti ya zamani ndondo cup. Ndondo Cup. Umeelewa? Mtani msimu ujao atasubiri pale mzee baba. Atasubiri meli kwenye kituo cha mwendo kasi. Atasubiri meli kwenye kituo cha mwendo kasi. Kwa sababu hayuko serious, mtu hayuko serious maana yake sajili wachezaji ambao watakwenda kukuvusha. Una nani? Mimi na Bernard Morrison ambaye amevusha Simba kucheza shirikisho hatua makundi robo finali. Kama shirikisho kama unakumbuka.
Sio Champions League, shirikisho.
Unakumbuka shirikisho? Hapa Morrison anamalizana hapa na nani wa Lady Arrows anapiga goli mbili, anaenda kula St. Germalina anapiga goli moja anaingia robo finali. Hapa anamalizana na mheshimiwa wa Orlando Pirates hapa. Anapiga goli moja anaenda kule. Mimi nimemsajili wewe, umemsajili nani? Kwa hao kwa serious mzee baba, si umeelewa?
Eti Okla.
Okra, so Okra, Opla. Opla, so Okra, ni Opla. Kwa hawa serious. Nakwambia hivi hawako serious. Na mimi naambia tu mashabiki wa Simba, washabiki wa Simba, kuweni makini na viongozi wenu. Mtaenda kusubiria tena vile vile kama kipindi kile. Kwa sababu hawa mimi naona ndugu zangu wana sura za kushinda nyumbani, hawana sura za kutoka. Kwa sababu kwanza wanaenda kama nani? Kafu wamefanya marekebisho. Agosti 12 ilikuwa nataka mashindano ya klabu bingwa na shirikisho kama unafahamu. Wakabadilisha mpaka Septemba 12. Umeelewa? Kafu wenye mpira wao. Kama Kafu wanaweza kubadilisha ratiba, Kafu ametoa ratiba, amesema Tanzania anaenda bingwa tu kuwakilisha nchi. Yeye anaenda kama nani, anaenda kuzurura huko. Kama nani? Ana ngao jamii, ana shiriki, ana FA, ana ligi kuu. Ana nani anaenda kama nani?
Mapinduzi.
Mapinduzi.
Mapinduzi Balama.
Mapinduzi Balama. Usiumeelewa ndugu yangu. Kwa hawa Simba, hawa mtani, msimu huu wanatakiwa washindane na ndugu zao ambao wamepanda sasa hivi kushuka daraja. Mimi siamini kama yuko nafasi ya pili kabisa. Yaani niko lazi hata kuweka roho, hawezi kushika nafasi ya pili msimu ujao. Kwa sababu hawana wachezaji ambao kuwavusha. Yaani mimi kinachoniuma Simba, hawana wachezaji wa kuwavusha. Bahati mbaya ni ndugu zetu, mama zetu, ni dada zetu. Umeelewa? Hawana ndugu wafanye wa kuwavusha, ni watamu wetu. Hawana watu wa kuwavusha. Hiki ndio kinachoniuma. Kwa maana yake Simba anapofanya vibaya, maana yake namwangalia mke wangu ni Simba anaumia, namwangalia mamangu anaumia. Kwa maana yake muda mwingine anatakiwa wawe makini, watafute wachezaji ambao kwa gani wa kuwavusha. Kwa hii ndio Yanga mzee baba. Si umeelewa? Kwa msimu ujao utasikia tu wamemwaga vitumbua. Atakwambia watamwaga vitumbua, atakwambia vitumbua silipi na polisi siendi.
Eti semaji lao unajua anasemaje? Eti oh tuna Bibu Kiombo.
So Abibu Kiombo, Abibu Vyombo. Wewe mchezaji uko serious anaenda kucheza Yefu anashusha daraja bwana, wewe mchezaji bwana. Mchezaji Kapama. Kapama nimesoma naye, nimecheza naye hapa Kapama, ndio Kapama. Hapa nimecheza naye. Shule ya msingi nimecheza naye pale.
Shule
darasa moja nimesoma naye na Kapama. Darasa hapa.
Na kama
Kapama ni mchezaji? Hawako serious Kapama kwa pale nyuma pale. Au muona hapo? Hapo hapo Kipunguni. Ndio kwa Kapama. Darasa moja rafiki yangu Kapama ni mchezaji. Sisi wenyewe hapa kuna ndondo atumlete hapa mchezaji Kapama. Ndondo hapa kwetu hapa achezi. Amesoma hapa tumekana acheze hapa Kapama. Kapama ni nani mchezaji? Alafu namsajili ni mchezaji Kapama. Hawako serious. Ndio maana kwambia hivi Kimataifa na kwa nani?
Anaenda kimataifa.
Hajashikana so ana ubingwa ligi kuu, hawana FA, hawana kama nani? Yaani kama nani waende. Yaani wanatakiwa sasa hivi waombe usiku na mchana.
Kuna comment moja nimesikia eti kama wageni waalikwa.
Wageni.
Kitu kimoja, unajua kitu kimoja ni nini? Hawa wanalipia kitu kimoja. Hawa wanatakiwa usiku na mchana waombe, waombe. CAF watoe ratiba nao wamo. Yaani waombee hilo. Lakini kwa sababu hawana visiba, kwa sababu CAF hawajapost kama bingwa, FIFA hawajapost kama bingwa, hawajapewa barua ya ubingwa, kama nani waende kule? Kwa sababu tulikuwa tunaenda mabingwa. Bingwa nchini Yanga, yeye anaenda kama nani? Kama nani?
Mgeni mwaliko.
Mgeni kama hajapata hata ualiko wenyewe kwenda. Ndio maana nakwambia anazurura, yaani kwa serious. Kama anaenda kwa kabingwa kwa hiyo kwa serious, wangesajili wachezaji wote. Mpaka sasa hivi hajamaliza usajili, mpaka sasa hivi wanazurura huko Misri. Au kwa serious.
Ndio kuangalia Firauni.
Wanajua kwa sababu hawezi kwenda mashindano akabingwa, ndio maana kule ameenda kumwangalia Firauni. Au kwa serious hawa.
Firauni kalaaniwa bado naenda kumwangalia.
Firauni amefanyaje?
Sasa amelaaniwa ise.
Mpaka sasa hivi yuko Misri pale, mataki iko Misri. Yaani kwa maana yake hauzi, kwa maana yake ameenda kuchukua laana.
Aozi
Hapo hapo naomba nimalizie. Bwana, wametangaza wana michezo mitatu lakini mmoja hawajauweka bayana. Mchezo mwingine wanataka kwenda kucheza dhidi ya Al Masry, ndio mchezo wa kwanza. Wa pili wataenda kucheza na timu ya taifa under 20.
Ndio maana nakwambia hawa wako serious hawa. Wote na under 20. Si ndio akina Cambiaso hao? Si ndio tuna kina Azam? Ndio ngombe wako serious. Yaani timu ambayo iko serious ndio katika msimu huu timu ambayo iko serious ni Simba. Bora hata Azam. Azam wameweza usajili, wako vizuri, wako proper.
wako Chamazi.
Wako wametoka Chamazi wameenda Misri. Kila kitu chakamilisha mpaka usajili. Yanga wako serious, wameleta wachezaji wakubwa. Simba wako serious, hajamaliza usajili. Umeelewa? Wameenda kuzura Misri. Umeelewa? Hapo wanaenda kucheza na under 20. Hao wako serious kweli? Kwa nini wasichukua Tanzania Prison? Kwa nini wasichukua Kagera hapa cheze nao apate mechi ya kirafiki nzuri? Au kwa nini wasichukua Yanga ambaye nimempiga nje ndani? Kang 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 kang.
Au Mtibwa.
Au Mtibwa.
Mtibwa sio wafunga.
Size yake, si umeelewa? Kwa wako serious. Kama ungekuwa serious, wangekaa ndani, wangetafuta timu ambazo wafunga wapate ile competition ya kweli. Kwa nini watufunga msimu hapa?
Wajiulize.
Wajiulize. Ndio hivyo, makosa ndio haya. Mtani ana sura ya kutoka na sura ya kushindia. Ana sura soft makeup.
Okay, naomba nimalize na ile hapa. Klabu ya soka ya Yanga haijatoka kuelekea kwenye pre-season. Iko ndani na ina uwezo kwenda kuweka kambi Morogoro. Unalizungumziaje?
Mimi nimwambia hivi, katika nchi hii hao viongozi wa Yanga kusema kweli, ningesema sana wangekuwa hata marais ama engineer. Wana akili kweli kweli.
Wana pepo yao msemo yao.
Yaani wao wana pepo yao kabisa peponi. Timu ambayo unabakisha wiki mbili, unajua unakutana ngao ya jamii, una siku ya mwananchi, uende sehemu sijui Uturuki, sijui Asia, sijui Misri. Watakuwa wako serious hawa. Mimi nasema Yanga akienda kutoka huko ndo akasema atakuwa wako serious. Kaa pale Kigamboni, au kama Manyara, kama Morogoro, kaa hapa nchini Tanzania hapa hapa, kwa sababu kuna viwanja utaenda kucheza na Coast, viwanja utaenda kucheza na Namungo, viwanja utaenda kucheza na Mbeya City na Prison, viwanja hivyo vibovu. Unaenda kufanya nini? Kufanya nini huko? Kwenda kuzurura, kufanya nini? Fanya hapa training hapa nyumbani kwako, viwanja ambao utakuja kumshughulikia Simba, Azam, Namungo, biashara, viwanja hivi. Umeelewa? Kwa hao kwa serious, kwa viongozi wa Yanga mimi najua makini sana. Na umeenda shule sana. Hawawezi kupeleka timu nje ya nchi. Hawawezi. Kwa sababu wanafahamu, kwa sababu sitacheza mechi na Mbeya City, uwanja Sokoine, hatacheza kule katika uwanja ambao kuna smooth. Umeelewa? Tutacheza mechi na Namungo pale Lulu, uwanja mbovu kama Ulami, lazima niweke kambi Mkwakwani. Umeelewa? Kwa viongozi hawajaenda shule bahati mbaya, wameenda shule kupata maarifa. So wale wenzetu wameenda shule kuzurura. Mtu ameenda shule kuzurura ndio kama wale. Unaenda shule kuzurura pata vyeti, unaenda kule peka timu ya Misri. Baridi, unakuja mwezi wa 8 joto, hapo unakuja kucheza na Yanga. Yanga hii ya pila starehe. Yanga hii mzee baba, ya pila inaitwa School of Law. Sasa hivi unapiga School of Law, yani kila mtu sheria. Anakaa hapa mwanasheria hapa, mwingine hapa. Yaani pia kwa sheria, kwa kanuni. Pia encyclopedia. Unajua pia encyclopedia imechanganyika vile vitu vyote ndio viko pale. Pia encyclopedia msimu huu. Umeelewa? Ndio Yanga hii ambao viongozi wana haki ndio hapa. Si kwa mwananchi utaona hapa. Dakika 13 tutaona. Hawaingizi timu. Hawaingizi. Yaani wakiingiza timu goli 3. Wasipoingiza faini. Kupanga ni kuchagua. Ndio shauri yao.
Na maamuzi ya kwa.
Na maamuzi ni ya kwao. Wenyewe ndio wataamua mpaka sasa hivi. Timu inaenda Misri inaenda kumwona Firauni, wao kwa serious bwana.
Haya, sasa tumalize. Okay, unawaambia nini mashabiki wanaokutazama sasa hizi kwa kupitia Super TV kuelekea siku ya mwananchi pamoja na kwenye ngao ya hisani?
Naambia ndugu zangu, wananchi wenzangu, wenye Yanga yenu. Hii ndio Yanga yenu. Yaani siku ya mwananchi tunataka pa tujazane, tukanyagane. Kama mwaka ulioisha tukanyagana vile. Ule uwanja utakuwa mdogo kwa sababu naamini siku ya mwananchi tutachukua viwanja viwili. Kiwanja kile pale Benjamin Mkapa na cha Uhuru. Pale cha Uhuru pataweka maskini makubwa na mabarani huku maskini makubwa. Hakikisha kwanza umenunua jezi, umepata tiketi, uende uwanjani, ukaione Yanga yako mzee baba. Ukamuone Bigrimana. Yaani yule Bigrimana yule ndio ukamuone live kudadake. Mchawi wa chenga. Eto'o mwenyewe alishika kichwa akasema, mama huyu anacheza wapi? Akaambia anacheza Newcastle. Hiyo Kamerun na Burundi pale kati.
Wale kina Ikamba kina nani wamevurugwa. Eto'o anashika kichwa. Nani anacheza wapi huyu? Ambaye anacheza Newcastle akaenda kwa kutukana wachezaji wa timu ya taifa ya Cameroon. Kisa Bigirimana. Ndio yuko Yanga ujue mzee baba. Si umeelewa? Huku pembeni mzee una Jesse Lomalisa. Huyo timu ya taifa ya Kongo muda wote anaomba mpira, muda wote anaomba mpira yeye. Anautaka. Anautaka. Kuna dada. Huku pembeni una nani? Una Aziz Ki. Una pesa toto. Sergio Nchiane sababu. Ndugu zangu, yani mimi nataka hivi. Al Ahly Madrid tukutana au National Al Ahly tukutane finali. Hawatoki. Hawatoki kabingwa finali, hawatoki National Al Ahly. Haki ya Mungu nakwambia hawatoki.
Na jana wametoka kufungwa na Piramidi.
Nakwambia hawatoki. Yaani hawatoki kukutana na Yanga hii. Kama Yanga hii ya kina Morocco, hawa wote tumwanyanyasa. Umemweka Ben Morrison, una Aziz Ki, una Mayele, una Kambole, ndo atatoka nani? Berkane. Na apiga nje ndani. Nje ndani kwa Yanga hii. Hii tumetoka sana finali. Yaani finali ndo tumepoteza. Finali pa ndo tumepoteza, ndo tumekosa kombe finali. Hii Yanga hii finali, nusu finali ndo chukua. Au tukutane na Real Madrid, tucheze mechi kimoja kirafiki ndo utaona. Yanga hii ligi inaanza lini?
Eh?
Ligi inaanza lini?
Ligi inaanza mwezi wa 8.
Ah, mnatukondesha. Kweli mnatukondesha. Yaani amtendi haki. Ligi mwezi wa 8 huko. Umeona sasa kitambi kimeondoka. Ligi hamna. Mimi nataka udambwi udambwi ule. Udambwi udambwi ule. Wala Malisa ule. Wa Bigirimana ndio nautaka mimi sasa.
Huyo alikuwa ni mwalimu wa Yanga. Ndivyo navyoweza kumuita maarufu. Sasa unajua inakuwaje? Sikiliza hii. Naanza kwake pale Super Bernard Morrison inapigwa kushoto huku kwenda kumtafuta Aziz Ki. Aziz Ki anaingia na mali. Nini? Fiston Kalala Mayele! Ah, wanatetema. Hawaamini macho yao. Ulikuwa nasi Supa TV, the only one kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Utaipata burudani zote utazipata hapa Supa TV. Supa TV. Nisogezee Yanga yangu we.